Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumeanza Surat As-Saff kufasiri aya zake 14 na tumesimama katika utangulizi na bado tutaelezea zaidi katika utangulizi pamoja na aya mbili za mwanzo au tatu. Tumesema hii sura imeanza kwa tasbih, sabaha, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Tukitazama na aya nne pia inshallah tutaelezea nayo pia. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Kaannahum bunyanun marsus. Naam. Aya hizi tumesema aya za tasbih katika sura saba zikiwemo sabaha na yusabbihu kama tatu sabaha na mbili yusabbihu na moja sabbih, sabbih isma rabbika fi al-amr fi al-madhi fi al-mudari, na halafu masdar yake subhana. Kwa hivyo sura saba zimeanza kwa neno la tasbih, kwa tanzihu Allah, kumtakasa Mwenyezi Mungu. Na katika sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na nyingine sabaha lillahi ma fi samawati wal ard. Walaalla almaana huenda ikawa kwamba kusudio lilipokuwa zaidi wote wawili waliomo katika mbingu na waliomo ardhini pamoja, sabaha lillah, wamemsabihi Mwenyezi Mungu viumbe vyote isipokuwa binadamu, jini wal ins. Hawa ndio min al-usah, kwenye kuasi ndio wasimsabihi Mwenyezi Mungu na kumwabudu na kumtakasa na kunyenyekea, hawamwogopi Mwenyezi Mungu, takiona chao hawa. Kwa hivyo inavyotakikana kwamba kila kiumbe iwe inamsabihi Mwenyezi Mungu, inamtakasa na kumdhukuru na kumnyenyekea na kumadhimisha na kumtukuza. Hiyo maana yake sabaha lillahi ma fi samawati, vilivyomo katika samawati, mbingu zote, wa ma fi ardhi, na vilivyomo katika ardhi yote. Tofauti na kwamba kama wengine waliofasiri sabaha lillahi ma fi samawati wal ardhi, ma fi samawati, waliomo mbinguni wote, wal ardhi haijatiwa hapa isipokuwa kuongeza na ardhi pia, lakini concentration zaidi kuhusu viumbe vilivyokuwa mbinguni. Ama vilivyokusudiwa mbinguni na ardhini, ma fi samawati wa ma fi al-ardhi, zote mbili, wallahu a'lam taban. Na baada ya kumaliza kwamba kuonesha kwamba hii ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa kila kiumbe aliyeumbwa akakamilishiwa kila anachokihitajia katika maisha yake, muda atakaoishi katika dunia hii au katika mbingu au katika mbingu zote hizi. Viumbe hivi vimekuja kwa, havijaumbwa abatha ovyo ovyo tu bila sababu, vimekuja kwa sababu kwa kutumika kwa mujibu wa kuumbwa, basi vitumike kama pendavyo Allah mwenyewe. Kwa hivyo vimeumbwa vitu visiokuwa na uhai, musakharat, venye kunini, venye kuamrishwa vimhudumie binadamu. Wasakhara lakum, wasakhara lakum, wasakhara lakum, chungu zima, al-laila wan-nahar wal-bahr wa nini, vyote hivi, al-anhar, vitu vyote hivi vimeamrishwa vimhudumie binadamu, na binadamu ndio anatakiwa awe na msabihi zaidi Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo anatukumbusha kwamba kila kitu vilivyokuwemo mbinguni mote na ardhi, utakuwa nyie nobe binadamu na jini wal insi na majini, mnakataa kumsabihi Mwenyezi Mungu. Lalhali yeye al-Aziz, izzatuhu, utukufu wake, ukubwa wake, uwezo wake mkubwa usioshindika na jambo lolote. Hamuogopi hilo, hamtaki kumsabihi. Huwa al-Hakim, anafanya mambo yote tadabbur al-ashya binin bilhikma, hikma baligha, hikmatun baligha, hikma hali ya juu. Kwa nini Mwenyezi Mungu hamumsabih? Ikisha ikaja aya pili, ya ayyuhalladhina amanu, anidaa lilmu'minin, kama ilivyokuwa sura kabla lilmu'minina, ikaja mara tatu, na hapa kadhalika mara tatu. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Mnasema msiyoyatenda, mnasema maneno alafu utendaji hakuna. Ndio unafiki wenyewe. Lima taquluna ma la taf'alun, mnajua natija yake nini? Jambo hili kabura maqtan inda Allah, yanachukiza vikubwa mno. Iko binadamu kwa binadamu anachukiwa na mwenzio, anampa ahadi asitekeleze. Fakaifa amama Allah? Kabura maqtan, maqti yake mukabbar hapa katika kauli kabura, kabir jiddan, maqt, ghadhab, kughadhibika na kuchukizwa kukubwa. Kabura maqta inda Allah, kwake Allah. Kwa nini an taqulu ma la tafalun? Labda tuibe kidogo maana kabla tujaendelea kufasiri, ikiwa aya hii Mwenyezi Mungu anasema kwa nini mnasema msiyotenda, na hili jambo ni kuchukiza kukubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kuyasema maneno halafu msiyatekeleze ahadi. Akasema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun marsus. Kwa hakika Allah, inna Allah yuhibbu, anawapenda nani? Alladhina, wale ambao yuqatiluna, wanaopigana fi sabilihi, katika njia yake, saffan, kwa safu, safu moja au safu nyingi zilizopambika vizuri. Safan inaita maana safu moja, kitu kimoja, au safu zote zimepangika vizuri, tafikiri safu moja kwa ule mpangilio uliopangika vizuri. Kaannahum, kama kwamba wao nini? Bunyanu, jengo marsus. Marsus tutaelezea baadaye, tunapita mbio mbio tu sasa hivi. Jengo lililokamatana vizuri, kitu kimoja yani. Jengo matofali kwa matofali yameunganishwa, ukuta wote utafikiri ni kitu kimoja, lakini matofali chungu zima yamegandanishwa ikawa kitu madhubuti kabisa. Kana bunyanun, jengo marsusu lililokamatana. Hapa takuja maana basi kuelezea point kwamba kwa nini imekuja lima taquluna ma la taf'alun, halafu kabura maqta inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan kaannahum bunyanun marsus. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kupigana katika njia yake. Yani kama kwamba mnasema maneno halafu hamyatekelezi. Mkitaka mnachokijua Mwenyezi Mungu anapenda nini? Anapenda watu wapigane katika njia yake, mstari mmoja, kitu kimoja, kauli moja, moyo mmoja, kwa pamoja. Maanake kama kwamba mnasema maneno kuhusu habari ya nini? Habari ya kupigana vita. Habari ya nini? Habari ya nini? Kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, halafu hamyatekelezi. La, sivyo hivyo. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, kama kwamba ina alaka lima taquluna ma la tafalun, katika mambo ya jihad fi sabilillah. Na ndio kwa maana walisema yale tungelijua kitu gani Mwenyezi Mungu anakipenda zaidi ili nini sisi tutekeleze. Ndio ikashuka katika sura hii, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nikuambieni biashara ambayo mkifanya itakuokoeni Na adhabu kali. Ndio ikaja hapa aya yadulkum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah, kumwamini Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi, na kupigana katika njia ya Mola, jihadi katika njia ya Mola wako, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum, hilo ni kheri kwenu. Nataka kujua basi hili. Na ilipokuja aya hii walikuwa na hamu kujua yale Mwenyezi Mungu angelituambia jambo gani ambalo analipenda sana litekeleze. Na baada wakasema baada ya kupita Badri mambo haya, wakasema kwamba tumekosa sisi wengine hatujenda, lakini vikija vita vingine tutakuwa mstari wa mbele. Hivyo ajili yake thawabu zake nyingi namna hivyo alivyowasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walioshiriki hawa basi ni watu ambao walipata daraja kubwa, watu wenye thawabu nyingi, watu wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu. La, ikija vita vingine sisi tutakuwa kama wao au zaidi. Ilipokuja kuna wengine wakawacha wasitekeleze, ikaja karipio, ukaripio kukali sana, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, na ahidi halafu amtekeleze ahadi zenu, waufu ahda inna al-ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi zenu, na hakika ahadi itaulizwa hii. Msiseme maneno mtakuwa wanafiki baadaye, mtakuwa wanafiki. Ayatul munafiki zinajulikana thalatha: idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan. Anapozungumza asema uongo, na akitoa ahadi anakwenda kinyume na ahadi yake, hatekelezi, na akiaminiwa anakhini, anafanya khiana juu ya amana. Hii ni alama za unafiki. Kwa hivyo tekelezeni, inna al-ahda kana mas'ula, ahadi itaulizwa siku zote. Na hili naambia na Mwenyezi Mungu na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuyaeleza haya kwamba watu wanatoa ahadi, mtafanya hivi mtafanya hivi, naam. Halafu akasoma baada ya kuuliza katika maelezo kwamba je, hal almu'min yazni, anazini? Akasema naam, huenda akatoka imani yake ikawa akazini. Inna la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, hazini mzinifu ila wakati na ikiwa mu'min, mu'min ule unamtoka, anafanya yake, anakuja anatubu, anastaghfiru, inarudi imani, imani inaingia na kutoka. Kadhalika anapoiba, akasema naam, anaiba, anazini. Je, hali mu'min anasema uongo? Akasema la, illa uongo, illa alkadhib. Halafu akasoma aya hii, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wale wanaozuazua uongo, wale wasioamini aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo min alkabair, alikuwa makubwa kabisa dhambi ya kusema uongo na kwenda kinyume na ahadi yako. Napenda kuambia wazee katika malezi ya watoto, wasitoe ahadi kwa mtoto hata akiwa mdogo, kwa ajili ya kumnyamazisha tu, basi haya mambo yako yaende, basi nitakunulia hichi, basi nitakupeleka, basi nitakufanyia hivi na hivi. Mtoto ananyamaza pale, lakini inamkaa moyoni. Mtoto yule kama unamvunja moyo sana ikiwa hujamtekelezea. Tena atakukumbusha, baba uliniambia utanifanyia hivi, baba uliniambia utanulia hichi. Usiseme huwezi kufanya, usitaje, mwacha pige kelele mpaka nyamaze, lakini usitoe ahadi ya uongo kabisa. Haya si malezi mazuri. Unamlea mtoto katika malezi mabaya ya kusema uongo na kuvunja ahadi na kutekeleza. Itakuwa tabia zake baadaye anapokuwa ndio kitu, kila kitu chepesi kwake. Ametafanya babake akamfundisha, ametakufanyia hivyo, usiogope kesho kutwa. Wewe unamwambia vile utamtekeleza, sina muondoa tu asinikere, si ndio inavyokuwa hivyo? Achana naye bwana wewe. Namwambia niondokee hapa na nikera. Si desturi nzuri. Usitoe kauli alafu usitekeleze. Inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wasimamini aya za Mwenyezi Mungu ndio wenye kuzuazua uongo na kutoa ahadi za uongo. Inna alahda kana mas'ula, jambo muhimu sana hili jamani, kwamba nini? Kwa sababu ikiwa kwa Mwenyezi Mungu mkisema neno anakasirika sana, anaghadhibika sana. Kabura maktan inda Allahi bibi an taqulu ma la taf'alun, Kwa kusema maneno halafu hamuyatendei kazi, hamuyafanyi kazi. Ikiwa umesema kwamba nilifanya hivi, nilifanya hivi, mimi nilifanya, kumbe uongo, hujafanya chochote, basi wewe una dhambi athim, una dhambi kubwa sana, ndio unaingia katika listi ya yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Na ikiwa unatoa ahadi ya siku za mbele halafu usitekeleze, ndio ushazoea ulimu wako kila mara unatoa ahadi za uongo, basi hiyo umeshakuwa wewe katika nini, mwenye kukhalifu waadi, katika wanafiki. Wa idha wa'ada akhlaf. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoweka ahadi. Naam, hiyo muhimu sana. Na katika maudhui hii hapa tutaona kwamba qaul waliposema kwamba tungelijua kitu gani Mwenyezi Mungu analipenda zaidi, ahabul a'mal, basi tungelitekeleza, tungelifanya. Walipokuja wakati wa vita wakasitekeleze, wametoa ahadi za uongo. Na kuna ahabul a'mal, maudhui ya ahabul a'mal hii, amali zilizokuwa bora zaidi zenye kupendwa na Mwenyezi Mungu zaidi, zimekuja katika hadithi kadha wa kadha. Sasa hivi tutazungumza masala nini, kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anapenda zaidi. Hapa tumesema inna Allaha yuhibbu katika aya 4, inna Allaha yuhibbu, hakika Allah anawapenda nani? Alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa. Ikiwa imekuja katika aya Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kupigana kitu kimoja, kauli moja, moyo mmoja, safan, kama safu, kana bunyanu marsus, kama kwamba safu jengo ambalo nini lililokamatana vizuri. Huyo. Kwa hivyo hii ni kitu cha mwanzo katika vitu ahabul a'mal inda Allah, amali zilizokuwa tukufu kabisa kwa Allah ni kupigana katika njia yake Mwenyezi Mungu, yuqatiluna fi sabilihi safa na bila shaka na kutoa mali yake. Mwenyezi Mungu ametumia neno ananunua mali za watu na nafsi za watu ili awalipe nini? Hawalipi pesa, anawalipa pepo. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, atapa nini? Bi anna lahumul janna, watapata nini? Pepo. Yuqatiluna fi sabilillah, yanayotokezea fayaktuluna wa yuqtalun, wanaua wakiuliwa, basi wao wanakufa jihad, wanakufa nini? Wakiwa ni mashahidi, wakiwa mashahidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishanunua nafsi zao na mali zao, anawalipa heavily, kwa uzito sana, pepo za juu kabisa, sio pepo ovyo ovyo. Mtu kajitolea starehe zote za dunia, mali zake na nafsi yake anaipenda zaidi kuliko kila kitu, ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mtume zaidi kuliko nafsi yako. Basi hawa watu hawa ameuza kila kitu kwa ajili ya nini? Starehe, ibtighaa wajhillah, anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analipa, ananunua kwao. Naam, na mbora wa kulipa pesa za juu kabisa, kulipa thamani ya juu kabisa. Ahabu al-a'mal, sasa tukizungumzia maudhui ya ahabu al-a'mal inda Allah, ukitazama ziko hadithi kadha kadha na maelezo mambo chungu zima kadha kadha, utaona kwamba kama hadithi ya Abu Huraira anaelezea yale mambo aliyohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimpa siri peke yake hivi, akasema Abu Huraira yaqulu awsani khalili, amenihusia kipenzi changu. Khalili yani yule mtu khalilu, yani yule unakaa naye una khilal, maana nini? Kupenya through, kaingia ndani khilal, mwangaza unapita khilal shubak, through nini the window, khilal yani khalil, yule mtu mlioingiliana mkawa kitu kimoja mkapendana. Awsani khalili, Khalil Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, jinsi kuonesha ukaribu wake kwa Mwenyezi Mungu mbele ya mitume wengine. Hapa hiyo ndio maana Khalil. Awsani khalili. Abu Huraira ajipendekeza sana, sione miaka 5 aliyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka ya mwisho, lakini hakuna mtu aliyechukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama yeye. Kwanza alikuwa sharp, mfahamu hapo hapo, ukisema kitu kishaingia. Halafu tena alikuwa umuulize baada ya miaka 20, miaka 10, atakupa vile vile neno moja, habadilishi. Walipohakikisha hivyo, ndio wakazipa uzito hadithi anazozielezea Abu Huraira. Kwa hivyo hapa akasema Abu Huraira, sema awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bithalathi, mambo matatu amenihusia mpenzi wangu sallallahu alaihi wasallam. Anasema siyami thalathati ayyam min kulli shahr, kufunga siku tatu kila mwezi, wa rak'atay dhuha, na rakaa mbili za dhuha. Na sisi tunazipuuza, nikiwemo na mimi pamoja nanyi, tunapuuza rakaa za salati dhuha hizi kwa kujifanya kwamba una mashughuli. Wallahi uko kazini, ukipata upenu sali popote pale. Kwa hiyo nakuhusieni na najihusia mimi nafsi yangu pia. Wa rak'atay dhuha, na rakaa mbili ya salati dhuha, wa an utira qabla an anam, na nilete sala witri kabla sijalala. Hapa Abu Hurairah kataja mambo tatu: kufunga siku tatu, kusali salatu dhuha na kuleta sala ya usiku witri. Bibi Aisha Ummul Mu'minina, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba Mtume saa salam aliulizwa, ayul a'mal ahabbu ila Allah, amali gani zilizokuwa zinapendwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko amali nyingine? Akasema Mtume saa salam, zile amali adwamuha wa in qal, zenye kudumu, amali wenye kuzifanya siku zote hata ikiwa kidogo, kuliko nyingi alafu kaziacha, kama nguvu za soda, ukifungua hapo hapo shamalizika. Tafanya mitafanya siku ya mwanzo akaipinda akafanya akafanya, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne huyo kakata mkono, hajaendelea. La, dumisha kitendo chema chochote kile unachokipenda wewe, basi idumishe hata ikiwa kidogo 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 na kwa kingi. Moto hawaki mkubwa ile kwa kutia vijiti vidogo vidogo kwanza vyenye kuchochea chochea na vikazidisha moto. Naam. Kwa hivyo akasema kwamba ule ukubwa unaanza udogoni pale. Kama mtoto mmoja alikuwa amekaa pembeni, wenzao wanacheza, kama unajua wanapita barabarani wacheza, tunacheza mpira watoto. Amir Mu'minin Umar anapita akamkuta mtoto amekaa pembeni hachezi na wenzi. Ajabu, mbona mtoto hachezi? Ambaye wewe mtoto zako wote wanacheza wanapiga kelele, umekaa hapa. Akaambia sisi hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza bwana. Mtoto mdogo. Haya, umeumbiwa katika nini? Wewe mtoto mdogo bado hujawajibika na jambo. Akaambia Amir al-Mu'minin, unaona ule moto mkubwa unawaka, unaanza kwa vijiti vidogo vidogo. Kwa hivyo na vikuwa vidogo vingi, minasaghair hufanya likawa minalkabair, likawa kubwa vidogo vidogo, alafu hukua vikawa vikubwa. Kwamba anasema la kabira maa istighfar, la kabiratan maa istighfar, kubwa dhambi kubwa haibaki dhambi kubwa ikiwa istighfar kwa wingi. Wala saghiratin maa tikrar, wala dogo halibaki kwa dogo ikiwa una repeat tena na tena na tena ukalifanya linakuwa kubwa. La kabiratin maa istighfar, kama unaleta istighfar kabira linafutwa, dhambi kubwa inafutwa. Wala saghiratin, dhambi dogo halibaki kwa dogo, maa tikrar, madhal una repeat tena tena, dogo ili unafanya, dogo dogo ili basi linakuwa kubwa baadaye. Kwa hivyo hapa akasema nini katika nasaha yake, ahabu al-amali, zile amali unazozidumisha hata zikiwa kidogo. Akasema adwamuha, zenye kudumu zaidi, wa in qalla, hata ikiwa kidogo. Halafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uklifu min al-a'mali ma tutiqun, jikalifisheni katika amali njema kwa kile mnachokiweza, msijikalifishe sana, mastata'tum, kwa kadri mnavyoweza. Halafu ikisha akaulizwa pia wakati mwingine, ahabu al-a'mali lillahi ta'ala, amali gani zinapendwa Mwenyezi Mungu? Akasema hiya al-imanu billahi ta'ala wassalatu ala waqtiha, la tatu wa birru alwalidain. Hii hadithi nyingine, al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, billahi ta'ala, wassalatu fi waqtiha wa ala waqtiha, kama ilivyokuja wanasala kusali kwa wakati wake, wa birru alwalidain, na kuwafanyia wema wazee wawili. Haya mambo matatu yametajwa katika hadithi nyingine, na imekuja katika akhiru kalimatin, neno lake la mwisho ambalo faraqat alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliofariki dunia na kuliacha katika nasaha zake za ahabu al-amal, kama saalatu Aisha, Kama alivyomuuliza Bibi Aisha radhiallahu anha, akamjibu, hii ni kauli ya mwisho, akasema antamuta walisanuka ratbun min dhikrillah, walisanuka ratbun min dhikrillahi ta'ala. Anaambia kwamba kule kukufa na ulimi wako una unyevu wa kudhikri mpaka dakika ya mwisho atoka roho, ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Antamuta walisanuka. Wengine wanakufa na kila wanapokwenda wakati wote nyimbo tu zinatoka mdomoni, matusi tu yanatoka mdomoni, kusema watu tu yanatoka mdomoni, maneno ya uchafu tu mdomoni, kila kitu ambacho kibaya. Na wengine subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, la ilaha illallah, allahumma lakal hamd, alhamdulillah, subhanallah, hazimtoki mpaka anatoka roho. Na yuko katika kauli mazala nini, lisanuka antamuta wa lisanuka ratb. Ratb yani nini? Ina unyevunyevu, ulimi haujakauka katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Bi maana nini? Wakati wote katika kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka unakufa. Ratbun min dhikra, tabir nzuri sana kuonesha rutuba ya ulimi ni dhikri yako, kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhtalafat alajwiba, jawabu mbalimbali, biikhtilaf ahwali sailin, kwa mujibu wa nini wale wenye kuuliza wanakhtilafiana. Huyu kauliza jambo, huyu inapendeza kwake kumwambia habula mali ndio atakayefanya vizuri zaidi, huyu anapendeza hivi, huyu anampendeza hivi. Kwa hivyo wanapotoa jawabu mbalimbali, dalili kuonesha kwamba vitu vyote hivi ahabullah, ahabul amali indallah, vyote hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda sana. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Haya maneno wameshushiwa ahlul kitab, maneno mazito, maneno mazito, kwa sababu hii tabia ya binadamu akiwa na udhaifu katika imani yake na katika moyo wake, ataamrisha jema lakini mwenyewe hafanyi. Na kwa hivyo walikuwa wanakaripiwa Bani Israili ahlul kitab, anaambiwa nini? Kwamba lima taquluna ma, tunasema nini haya? Naam, ya ayuha nnas ataamuruna an-nasa bilbirri, nyinyi mnaamrisha watu kufanya mema, lakini nyinyi wenyewe watansauna anfusakum, na nyinyi wenyewe mnajisahau, hamfanyi. Na haya mmeyapata wapi? Wa antum tatluna alkitab, mnasoma vitabu vilivyoshuka, kutubu samawia, mmeshushiwa Taurat, mmeshushiwa Injili na mnasoma vitabu. Afala taqilun, hampimi katika akili zenu, mmeshushiwa bure hivi. Mnaambia watu kwa wenzenu tu wafanye, lakini nyinyi hamtaki kufanya. Na hii ni mbaya kwamba mtu akiamrisha jambo awe ndo kudwa, awe ndo ruwaza njema, mfano mwema, aoneshe ili wapate nguvu watu nao kufanya. Sio kwamba la, nyinyi chukueni maneno yangu tu, msifanye vitendo vangu, msishughulike navyo. Ala, haiwezi kuwa Aya inakwambia kinyume na hayo unayosema. Mi amali zangu acheni nazo zangu mwenyewe, nyinyi basi sikieni maneno yangu nakwambieni, basi mtekeleze. La, mwambie ataamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ikiwa hii min babil awal, na nyie pia tatluna alkitab Qur'ani, na nyie pia msisahau mema muyafanye, msiwe kama wale watu ambao wanasema maneno lakini hawatekelezi. Mfano wa wale watu ambao wanapenda kusema maneno au kusifiwa kwa mambo wasioyafanya, kusifiwa kwa mambo wasioyafanya. Allah anasema katika Ali Imran mwisho mwisho huko, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usifikiri kwamba wale wanafurahi na yale waliopewa na Mwenyezi Mungu, wanafurahia. Taib, kama mnafurahia shukuruni, mtekeleze, mfanye mema. La, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, wanapenda kuhimidiwa, kushukuriwa kwa mambo wasioyafanya. Basi Mwenyezi Mungu anasema Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, sifikiri kwamba wao watakwepa adhabu. Hawa hawatukwepa adhabu inawasubiri. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, na usiwafikirie kwamba wale wanafurahi kwa yale waliopewa, wayuhibuna an yuhmadu, na wanafurahi wakihimidiwa na kusifiwa, bima lam yafalu, kwa mambo wasiyofanya hawa. Fala tahsabannahum, usiwafikirie kwamba hawa bimafazati min aladhab, wataikwepa adhabu, hawatofuzu wakatoka nje ya adhabu, la, adhabu itawavaa. Kwa hivyo lolote ukisema kauli tekeleza, la tuid wa fi niyatika lan tafi, la tuid wa fi niyatika lan tafi, usitoe ahadi kwa jambo ambayo katika nia yako hutekelezi, ukatoa ahadi kwa uongo, kudanganya watu. Unajenga jamii gani? Jamii ya uongo na kukadhibiana, na hii moja min alkabair kubwa kama tulivyoeleza, kubwa kuliko hata zina na kuiba. Ukiwa unajizoesha uongo, kwa sababu alkidhib yahdi ila alfujur walfujur yahdi ila an-nar, inakuelekeza kwenye uovu na uovu unakupeleka kwenye moto, kinyume na albir. Sidq, الصدق yahdi ila albir walbir yahdi ila aljanna, katika wema na wema unakupeleka peponi. Tutaelezea tena hii baada ya kumalizia sura hii kwa kushuka kwake na kulinganisha na sura zilizopita ili tuweze kufahamu madhumuni ya sura kama hii. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.